Ya nikisema nizungumze mchezo kati ya Yanga na Mashujaa, ni moja kati ya mchezo ambao unakwenda kuwa ni mzuri, mchezo wa kiushindani, mchezo ambao kila timu inajaribu kwenda kurudisha imani kwa mashabiki wake. Tumeona katika mechi mbili ambazo zimepita, klabu ya Yanga imepata struggling kubwa sana kwenye kupata ushindi. Katika mchezo wa Kagera Yanga iliweza kutoka sare ya magoli 0-0, na kwenye mchezo uliofuata dhidi ya Dodoma Jiji, japokuwa Yanga waliweza kupata ushindi wa goli 1-0, lakini ushindi ambao ukimuuliza shabiki wa Yanga ama mpenzi wa Yanga anasema kwamba ni ushindi ambao kiukweli au kufurahisha sana, na kuna baadhi ya mashabiki walionyesha kwamba wakisema labda kuto kuwepo kwa baadhi ya wachezaji basi kumewaathiri klabu ya Yanga. Mchezo wa leo utakuwa ni moja kati ya mchezo mzuri kwa sababu Yanga atajitahidi kukaa kileleni ili aweze kumwacha mpinzani wake ambaye ni Azam kwa pointi nyingi, lakini vile vile klabu ya Mashujaa watajitahidi kutafuta pointi ili waweze kutoka katika eneo la hatari walilokuwepo. Ni mmoja kati ya mchezo ambao utakuwa na ushindani wa hali ya juu, kila mmoja anatakiwa mheshimu mwenzake. Kama Yanga akishindwa kumheshimu Mashujaa, basi lolote linaweza likatokea, kwa sababu Mashujaa sio timu ndogo, ni timu ambayo inacheza kwa passion, ni timu ambayo inacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Japokuwa amepoteza mchezo uliopita dhidi ya Giant mwingine ambaye ni Simba pale mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika, lakini sio kwamba ni timu ya kubeza, ni timu ambayo inaweza kumsurprise mtu yoyote ambaye anakuja akiwa akiamini kwamba akija na matokeo yake mfukoni, akiamini kwamba yeye anakwenda kupata ushindi. Katika mchezo wa leo Yanga, kocha Gamondi atajitahidi kuprove kwamba yeye bado ni kocha bora. Ni kipindi cha mpito tu ambacho kimetokea kwenye hizi mechi mbili tatu. Atajitahidi kurudisha imani kwa mashabiki wake kwamba Yanga ile ambayo ilianza msimu wa ligi kuu ya NBC Premier League 2023 2024 bado ndiyo Yanga ile ile ambayo iliyopo sasa hivi, japokuwa tunajua kwamba kuto kuwepo kwa baadhi ya wachezaji kumeiathiri Yanga kwa nafasi kubwa sana, hasa katika eneo la langoni, kutokuwepo kwa golikipa nambari 1 Djigui Diarra ambaye bado yeye yupo katika mashindano kule ya Kafu, japo wametolewa katika hatua ya robo finali, nadhani yupo katika mapumziko, hawezi kuja moja kwa moja na kuingia katika mfumo ambao unaochezwa sasa hivi. Kutokuwepo kwa Djigui Diarra ambaye yeye mara nyingi ndio anajua wapi apeleke mpira, hasa timu yake inapokuwa imeshambuliwa inataka kutengeneza counter attack. Tumeona mara nyingi akijitahidi kupiga long balls ambazo zinamfikia maybe wings ama kiungo mshambuliaji na kutengeneza chances ambazo zinaweza kuzaa bao. Vile vile kutokuwepo kwa Aziz Ki ambaye klabu ya Yanga wanamtegemea hasa kwenye dead balls hizi ambazo zinatokea karibu kabisa na lango la timu pinzani. Vile vile kuna iathiri Yanga kwa nafasi kubwa sana. Leo hii ukimuuliza shabiki wa Yanga, pakiwa pametokea maybe faulo katika eneo la timu pinzani, ukimuuliza nani anakwenda kupiga faulo hii, wengi hawajui ni nani ambaye anaenda kupiga faulo hii. Wapigaji wa faulo sio kama hawapo, wapo, lakini yupi ambaye anakupa asilimia maybe 70 ya kupata goli? Kwa sababu tumeona Aziz Ki mara nyingi akipiga faulo zake, basi kama sijakwenda langoni na kusababisha goli, basi golikipa anaweza katema na mchezaji wa timu anaweza na mchezaji mwingine anaweza akascore goal. Lakini kwa sasa hivi Yanga bado ina struggle kwenye upande wa upigaji faulo, upigaji wa kona. Tumeona Aziz Ki ndo mara nyingi huwa anatumika. Kwa hiyo kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wa nafasi ya ushambuliaji kama hivyo Aziz Ki, kukosekana kwa wachezaji kwenye nafasi ya ulinzi kama vile Ibrahim Bacca, bado tumemuona Gift Fred hajaingia kwenye mfumo vizuri, ile combination yake yeye na Dickson Job bado haijakaa vizuri, japokuwa ameibuka na clean sheets mbili, lakini bado hawapo katika ile hali ambayo tumeizoea. Kuna muda fulani tunamuona Ibrahim Bacca anapokea mpira, anachanja katikati, anatoa pasi, anarudi katika eneo lake la ulinzi. Na katika mipira ya juu tumemuona Ibrahim Bacca mara nyingi anatumika katika kuokoa mipira ya juu, ni mchezaji ambaye anajituma kwa hali ya juu. Kwa hiyo kuto kuwepo kwake kidogo kuna iathiri klabu ya Yanga. Kuto kuwepo kwa Mwamnyeto sio kwamba Kuna madhara makubwa sana kwa sababu Dickson Job anaweza kucheza na Ibrahim Bacca. Tumeona katika mechi nyingi Ibrahim Bacca akicheza na Dickson Job. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Mwamnyeto kuna madhara kwa sababu bado ni sio makubwa, japokuwa kwa sababu bado naye ni kiongozi mkubwa kwenye timu yake. Ni mchezaji ambaye anaweza kuwaongoza wachezaji wenzake. Ukizungumza moja kati ya wachezaji wa Kongo kwenye klabu ya Yanga ni Mwamnyeto ya. Ukija katika upande mwingine, kushuka kwa kiwango cha Max Nzengeli, bado mashabiki wa Yanga wanajiuliza nini kimemtokea kijana huyu kutokea Kongo. Japokuwa anajitahidi kuprove kila anavyoweza ili aweze kurudi katika ile hali ambayo tumemzoea, lakini bado ameshindwa kuprove. Sio kama tunasema kwamba ni mchezaji mbaya, hapana, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anacheza kwa passion kubwa, ni mchezaji ambaye anaweza kukaa na mali mguuni, ni mchezaji ambaye anaweza kuchambua katika eneo la katikati, anaweza kucheza pembeni na kutengeneza chances. Lakini kwa kipindi hiki cha karibuni kidogo Max Nzengeli tumeona bado hajaprove kama vile ilivyokuwa mwanzoni alivyokuja katika NBC Premier League. Kidogo imepunguza imani kwa mashabiki wa Yanga uwepo wake, lakini natumai bado Max Nzengeli ana nafasi ya kuja kuprove zaidi. Joseph Guede ambaye ni mchezaji mpya kwenye klabu ya Yanga, naye leo atajitahidi kutengeneza chance ambayo inaweza kusababisha aweze kupata goli. Tumeona katika mchezo uliopita ajitahidi kutengeneza nafasi, lakini umahiri wa mlinda mlango uliweza kumwangusha na kushindwa kupata goli. Lakini leo atajitahidi kupata walau goli moja ili aweze kurudisha imani kwa mashabiki wa Yanga na kutoa zile kelele za wapinzani wanaosema kwamba wamepigwa. Tunajua kuna watani ambao wanatania mchezaji anapokuja alafu hajaprove kama wale watu walivyokuwa wametegemea, basi kutakuwa na maneno mengi, lakini Joseph Guede sio kama ni mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye anaweza kujiposition, ni mchezaji ambaye anaweza kutafuta nafasi ili aweze kufunga, lakini basi bado tukutokana na kuto kuzoea ligi, ugeni katika ligi, basi kunaweza kumwangusha mchezaji. Na vile vile niweze kusifu umahiri wa mlinda mlango wa timu ya Dodoma Jiji, aliweza kublock nafasi zote alizokuwa akizipata Joseph Guede. Nikizungumzia Pacome Zouzoua, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kila siku inavyozidi kwenda ana prove kwamba yeye ni MVP kutoka katika ligi ya wapi kule Ivory Coast. Na Yanga haijamsajili kwa bahati mbaya. Ni mchezaji ambaye mwenye passion, ni mchezaji ambaye anajua kukaa na mali mguuni, ni mchezaji ambaye mgumu sana kupoteza pasi. Yanga wakimtumia vizuri, basi anaweza kusababisha madhara muda wowote. All in all, naweza nikasema kwamba mechi ya leo itakuwa ni mechi ya kiushindani, ni mechi ambayo kuna baadhi ya wachezaji watajitahidi kuprove, kocha atajitahidi kuprove kwamba watu wanaozungumza huko nje sio kile ambacho kipo katika klabu ya Yanga. Yes. Kila mwana Yanga leo ana imani kwamba Yanga inaenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo tusubiri tu, muda ndio mwamuzi wa matokeo yote. Kama ukija kichwa kichwa, basi yanaweza kukuta ya kukukuta. Yanga imeshinda mchezo katika michezo miwili, imeshinda mchezo mmoja, imedraw mchezo mmoja. Mashujaa katika kiporo chao cha juzi, Mashujaa katika kiporo chao cha juzi wamefungwa kwa goli moja dhidi ya Simba, goli la penati, lakini walicheza kwa nidhamu kubwa, walicheza kwa passion. Yes. Lakini tusubiri dakika 90 na tutajua nini ambacho kimejiri katika mchezo wa leo. Ya mchezo utakuwa pale Chamazi mida ya saa 1 na utakuwa ni moja kati ya mchezo mzuri kama michezo ambayo tumeshuhudia kwenye hiki kipindi cha karibuni. Ya. Basi mimi niseme asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena baada ya mechi kuisha, nini ambacho kitachojiri katika uwanja wa Chamazi. Niseme asante sana na bye bye.